This is Amon Kipruto Meli, 22 years old, from a village in western Kenya. He sold his kidney to start a new, better life. But the promises turned out to be false. Like many young Kenyans, he struggled to find steady income, moving from one job to the next. Until one day, a friend told him about a quick and easy way to earn a lot of money. Amon was promised $6,000 US for his kidney, a lot of money in a country where the average monthly income is only around $500. A middleman took him to MEDIHEAL Hospital in Eldoret, where he was received by a team of Indian doctors, Amon says. But he was still worried about potential health risks.
They did not explain anything to me.
Waliniambia mwenye alikuwa ananiambia aliniambia ule unaona ule
The one who had taken me pointed at people around us.
akaniambia vile alikuwa anasema, akaniambia wewe bado ni mdogo, lakini akasema there is no, akasema tena hakuna shida.
Then he said I would still be okay, and there was no problem.
Amon had just turned 22. He had the surgery, and after only a few days of recovery, he says, they paid him less than agreed, $4,000 instead of $6,000, and sent him home. He used the money to buy a phone and a car that soon broke down. Shortly after, he started to feel miserable. He wasn't eating, felt dizzy, and had pains in his lower abdomen.
He fainted, so I decided to rush him to hospital.
There, doctors told her Amon was missing one of his kidneys. She was shocked to learn he had sold it.
I found that because of they are making money. They are making money through young, young children like Amon. Like me, they didn't console me. I found only the child when he fainted. That is where I found that he does not have one kidney.
She reported the incident to the police. We will later meet the investigator working on organ trafficking cases in Eldoret. In the town of Oyugis, a 180-kilometer drive away, Willis Okumu has been trying to find out what's behind the rumors of young men selling their kidneys.
These guys are preying on vulnerabilities of young people from a poor country. And most of these young people, again, are also one of the most vulnerable within this society.
Many of those who sold their kidneys, Willis Okumu says, have developed depression and alcoholism because they couldn't fulfill their dreams, or they had to cut back on work because of persistent health problems.
I don't think it takes a lot of knowledge to know that this guy is not going to live for long because they're not eating well and they already have one kidney and they're into alcohol. I don't think they're going to reach 60. For a fact, this is organized crime.
We want to understand how the system operates and manage to speak with a former long-term employee of MEDIHEAL Hospital. The buying and selling of transplants started many years ago, he says. First with Kenyan donors and Somali recipients. Then, starting in 2022, recipients came from Israel and, as of last year, Germany. Many of the donors of these well-paying customers are flown in from Azerbaijan, Kazakhstan, or Pakistan. Our source tells us donors had to sign documents stating they were not being paid and they were relatives to recipients they have never met.
Because of the language barrier, they just sign. Some of them, they weren't even old enough. They were below the age.
For kidney recipients, there was no cutoff age, no risk too high, he says. The oldest was 102 years old, he recalls.
At MEDIHEAL, there's a surgeon who is just after money. No matter how old you are, he'll do the transplant.
He tells us one recipient even died during surgery, and the body had to be flown to their home country. Another with pre-existing conditions barely made it out alive, he claims. Ever
Hello Kenyans. Hehe. Leo tarehe ngapi? Tarehe 16 mwezi wa 4. Noma.
Kenya imeharibika ndugu zangu. Mediheal Group of Hospitals wanafanya ulanguzi wa nini? Wa sehemu za mwili, figo. Noma. Wa. Wanafanya ulanguzi wa figo. Unaenda hospitali kutibiwa magonjwa yako, madaktari wanakaa na wewe, wanakushawishi figo. Ukiuza figo moja unapewa 600,000. Unapewa 600,000 figo moja. Kenya khalas, kwisha, noma. Si madaktari tena, ni walanguzi. Si madaktari tena. MEDIHEAL Hospital. MEDIHEAL Hospital. Ingia YouTube, Citizen TV, type hapo MEDIHEAL Hospital, soma hiyo story, sikiza. Ingia Google, sikiza, soma kama unajua kusoma, soma hiyo story. Kuna huyo kijana alishawishiwa, akapatiwa makaratasi, akasaini hayo makaratasi. Aliposaini hayo makaratasi, hawa jamaa wakamfanyia operation, wakamtoa figo. Hiyo figo inapatiwa hawa wazungu wanakuja Kenya. Unaona hawa wazungu wanakuja Kenya kama watalii. Kumbe wengine wao si watalii, wanakuja kupata figo kutoka sisi wa Afrika. Wajua sisi ni watu tuna organs mzuri, hatujaziharibu organs zetu kama wao kule. Wanakunywa matembo na mihadarati na nia aina yote ya maisha. Sasa wamejiharibu miili yao, wanakuja Afrika. MEDIHEAL Group of Hospital, na wataja nyinyi, manake utafiti ushafanywa, uchunguzi ushafanywa, mumefanya transfer ama operation za figo, mumetoa watu figo, vijana wetu figo 372 kama sijakosea. Noma. Hao ndio madaktari tuko nao sasa, madaktari wa asili ya Kihindi. Wapi? MEDIHEAL Hospital Eldoret. Hiyo ndio biashara mnafanya. Oyugis, nani anajua Oyugis? Wakenya wengi mkiulizwa Oyugis mnashangaa Oyugis. Oyugis ni karibu na Kisumu pale, karibu na kaunti ya Kisumu ya kina Anyang' Nyong'o. Vijana 60 youth wameuza figo zao kwa dola 2,000. Wametapeliwa. Mwanzo wametolewa mafigo, pili badala ya kulipwa dola 4,000 ama dola 6,000 wametapeliwa, wamelipwa dola ni ngapi? 2,000. Kwa sababu ya nini? Umaskini umejaa Kenya. Umaskini mwanangu, umaskini. Viongozi wetu hawa mnawaona hawa, mama MP, magavana na maseneta na ma MCA wote ni mafisadi. Sasa ufisadi umekithiri. Kazi ya viongozi ni kuiba, ni kuiba pesa zetu. Sasa katika kuiba zile pesa zetu, watu hawana kazi, hakuna viwanda. Vijana wameona the best thing, kama hii kampuni inahitaji figo, tutadonate figo. Organ trafficking inafanywa na MEDIHEAL Hospital hapa hapa Kenya. Huyo kijana sasa ameanza kupata matatizo. Mwanzo huyo kijana ambaye ametolewa figo pale, mmoja wao ambao ametolewa figo pale Eldoret MEDIHEAL Hospital, aliambiwa atapatiwa 600,000. Hakupewa 600,000. Mabroka walimtapeli. Alipatiwa 400,000 takriban. Akanunua sijui kigari na pesa zingine akafanyia mambo yake. Sasa ameanza kupata matatizo ya kiafya. Mamake alipompeleka hospitali, wakimwangalia hana figo moja. Wewe utaendaje hospitali kufanya maamuzi peke yako na wewe uko chini ya wazazi ya kutolewa figo? Vijana wetu kweli tuna umaskini, kweli vijana wengi hawana kazi, lakini do not donate your kidney. Usitoe hiyo Mwenyezi Mungu kakupa. Na kama unatoa labda kwa mzazi wako ambaye anakaribia mauti na kwa ushauri wa madaktari. Lakini MEDIHEAL Group of Hospital mnafanya biashara haramu. Haya, alafu sikiza hii mwanangu. Sikiza hii mwanangu. Noma sana. Wale mabroka ukiwapelekea mtu wamtoe figo wanakupa commission dola 400, takriban 50,000 za Kenya. Sasa we niambie, ukipeleka watu 10 watolewe figo Unapatiwa dola ngapi? Dola 4,000, takriban nusu milioni. Sasa biashara ndio hiyo. Vijana hawana kazi, wanawashawishi wenzao, bwana, twende utoe figo moja, utaishi na hiyo nyingine, upate pesa na mimi nipate commission. MEDIHEAL Hospital, madaktari wa asili ya Kihindi, mwawatoa vijana wetu figo, mwawekea hawa wazungu hawa wanakuja Kenya kama watalii, kumbe wanakuja operation ya figo. Figo kule kwao kidney hainunuliki. I don't know, maybe 10 million, maybe 20 million, maybe 5 million, I'm not sure, sijafanya utafiti. Lakini biashara ndio hiyo inaendelea. Madaktari ndio hawa. Mwanzo huyu kijana alipatiwa form, huyu kijana hajui kusoma Kiingereza na amepatiwa form, asha sign ya kwamba mimi nataka figo yangu itolewe. Serikali ya Ujerumani Deutsche Welle imefanya utafiti na nitaweka kwenye TikTok mtaona ya hiyo MEDIHEAL Hospital. Pia imefanya utafiti. Zaidi ya vijana 372 takriban wametolewa nini? Figo. Watafiti wanasema hawa vijana hawawezi ona miaka 50 ama miaka 60. Manake washaanza matatizo tele. Ukishatolewa figo, you are on permanent medication, permanent drugs, unaanza kutake drugs, madawa, na mwili wako unaweza reject madawa. Yani ni matatizo juu ya matatizo, ndugu zangu. Kwa hivyo Wakenya, usiende hospitali peke yako, unaweza toka bila figo. Tahadhari. Spread hii video. Ingia kwenye Google, MEDIHEAL Group of Companies. Follow the story. Hapa nawapatia uhondo vile ulivyo, Mesh the Unstoppable, sifichi kitu. Unipende unichukie, shauri yako. MEDIHEAL Hospital, mchukuliwe hatua za kisheria, ama hiyo hospitali yenu yote ifungwe. Manake labda hii biashara mmeifanya muda mrefu na mmetoa vijana wetu figo, vijana wengi sana. Oyugis peke yake vijana 60 wametolewa figo. Sasa hivi wana matatizo ya kiafya. Habari ndio hiyo. Nachelewa kazini. Haya, wacha nikimbie kazini. Shukran, shukran, shukran. Take care. God bless you all. Shukran.
MEDIHEAL Hospital, one of the leading largest healthcare service providers in East Africa. The hospital has branches in Eldoret, Nakuru, Kakamega, Nairobi, and Kigali, Rwanda. So who owns this hospital? MEDIHEAL Hospital was established in 2006 by former Kesses Member of Parliament Swarup Mishra and his wife Dr. Pallavi Mishra. In 1997, Mishra flew from India and landed in Eldoret in pursuit of greener pastures. Together with his wife, their decision was influenced by the fact the medical field in India was competitive, with universities churning out thousands of medics. Then a young couple, blessed with a one-year-old son, they settled in Eldoret, Uasin Gishu County. They only had a few dollars with them. The duo would later use savings and bank loans to establish MEDIHEAL Hospital. The hospital, which is located at the intersection between Nandi Road and Eldoret, was the first to perform laparoscopic donor nephrectomy in East Africa. Let me know which business I should cover next and DM for partnerships.
Tumeona leo, tumeona ajabu. MEDIHEAL naenda kufungwa. Sisi tunataka kuomba rais kama rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni rais yetu ambaye anaongoza UDA asaidie kabisa MEDIHEAL iendelee, kwa sababu MEDIHEAL ilikuwa inasaidia watu wengi. Wafanyakazi ni karibu watu 700, 1,000 mpaka 5,000 ambaye wanafanya kazi. So tungeomba rais kabisa, sisi tumetembelea hapa leo kama watu wa Uasin Gishu, tunaomba rais kwa unyenyekevu usaidie hii hospitali.
Hapa ni hospitali moja ambayo imeanza kufanya transplant. Ile gharama ya kwenda India, hiyo hospitali ilikuwa imepunguza mpaka inatumia NHIF chini ya 500,000. Na hii hospitali ikifungwa itamaanisha wagonjwa wengi wataanza tena safari ya kwenda India, ambaye gharama yake itakuwa zaidi ya milioni 3.
Hii serikali wakati Ruto alichukua alisema atasaidia wale wamama wa mboga, boda boda, hustlers. Na sasa Medi inapoenda kufungwa, hao wamama watahangaika. Yeyote alikuwa akikuja hapa hospitali Hata anaenda nyuma, anafunguliwa, anatolewa hospitali kama hajalipa chochote, kwa sababu Mishra amekuwa baba wa baba wote, baba ya watu wote Uasin Gishu. Ningeomba kwa unyenyekevu ya kwamba Ruto umhurumie, wewe ni mcha Mungu na mtu akiomba msamaha anasamehewa.
Wakati bili imeenda juu, mheshimiwa huwa anakuwa na huruma, si kama hospitali zingine. Saa zingine hata anaangalia mtu, anaangalia mpaka anaona ya kwamba ni heri awaive ile bill. Kwa hivyo tunaomba rais wetu aweze kusaidia watu wote wa Uasin Gishu, kwa sababu hao watu wamekuwa wakifaidika kwa hii hospitali ya mheshimiwa Daktari Mishra.
Katika kaunti zingine wakikujanga kaunti yetu ya hapo Uasin Gishu kwa kutibiwa kwa hii facility ya MEDIHEAL. So tungeomba kabisa serikali yetu na tunaomba president wetu William Samoei Ruto tuambie kuwa atusaidie.
Baada ya jumba la afya kutoa kucha zake kuhusiana na utapeli wa figo katika hospitali ya MEDIHEAL Eldoret, sasa baadhi ya wanakamati wamejitokeza na kupasua mbarika. Daktari Philip Kipkirui ambaye ni daktari mkuu wa figo katika hospitali ya MTRH Eldoret, aliyekuwa mmoja wa wanakamati kwenye uchunguzi huo, amejitokeza wazi na kudai kuwa ripoti iliyowasilishwa ilimwagiwa maji.
So most important critical aspect was removed, excluded in the report, the final report, demonstrating that the donors came from Far East, Middle East, and the East Europe. Actually, is an indicator somebody specifically chose not to include.
Kulingana na ripoti hiyo, iliorodhesha kuwa wale waliokuwa wakiuza figo kwa hospitali ya MEDIHEAL si wa Kenya. Hata hivyo, uchunguzi sahihi ni kuwa waliokuwa wakitoa figo ni vijana kutoka nchini ambao walihadaiwa na pesa kisha kutoa figo zao kwa MEDIHEAL.
Donors had been given foreign names, yet the donors were local boys just from within Eldoret, or even as far as Homa Bay, Kisumu, Bungoma, all the way Kakamega, through Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Baringo, even to Nakuru. We should have put in the report so that whoever is going to do further investigation should have actually aid them, assist them in understanding the concept.
Waziri Aden Duale akivalia njuga swala hili, akitoa hakikisho kuwa Wizara ya Afya lazima ipate ripoti kamili na wote watakaopatikana na hatia wajipange kuonana na msumeno wa sheria.
The report produced by the team was not signed because of dissenting opinions of some team members on the recommendation. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action.
Kwenye ripoti hiyo haijaonyesha ni kwa nini raia wa mataifa yaliyoendelea kama vile Ujerumani na Israeli wanakuja humu nchini kupata figo. Kipengee hicho kiliondolewa ili kuziba nyufa za uwezekano wa kuwepo na ulanguzi wa figo. Maswali mengi yanadaiwa kuondolewa kwenye ripoti hiyo ambayo sasa Waziri Duale amewahakikishia Wakenya kuwa ukweli utadhihirika kwa muda usio mrefu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.